Madereva wa magari ya umma wanaotumia barabara kuu ya kutoka Lamu katika hadi kaunti ya Tana River wanataka serikali kukarabati sehemu zilizoharibika za barabara hiyo ili kurahisisha usafiri. Madereva hao wanadai kuwa imekuwa mwaka mzima sasa baada ya barabara hiyo kuharibiwa na mafuriko ya El Nino, lakini kazi za ukarabati hazijaanza. Walikuwa wakizungumza na waliongozwa na Athman Ali ambaye ni msafirishaji samaki anayeishi Lamu.
Hii barabara kutoka ikatike sahii ni mwaka na shida ikatika, wanaweka mawe nao kuna delay pale, inatuharibia gari. Gari zingine ziko chini, kama gari ndogo zinapata shida, zinakwama hapo. Hata mara nyingine inabidi sasa kukuwe na traffic jam hapo.
Tulikuwa tunamuhimiza waziri wa barabara ajukumike na ichukue hii kama dharura, maanake imeathiri sana kiwango hata upande wa tourism upande wa Lamu.
Watu wamekuwa wakipata hasara sana kwa sababu ya hii barabara. Mboga zinachelewa, mara hazipiti, mara barabara bado mbaya. Kwa hivyo watu wamepata hasara sana, wale wafanyabiashara hakika wamepata hasara, na mpaka sasa hatujaona kwamba dalili yote kutengenezwa hizi barabara. Bado utaona imefanya vitu tu temporary temporary, basi hatujui tena itatengenezwa lini, kwa sababu hii ni barabara muhimu ya watu wa Lamu, haswa kwa port.